Alo, we ni nani na umezipataje hizi picha?
Kama hutaki nitume hizo picha kwa mume wako, basi fanya kile nilichokwambia.
Unataka nini kwani?
Andaa milioni 5 kabla ya siku ya kesho kuisha.
Nini?
Nitakupigia mida ya saa 2 usiku ili tufanye mabadilishano. Unikabidhi pesa nami nikukabidhi hizo picha zako.
Halo, halo.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah. Love me again. Ah.
Yaani kama namuona shogangu yule Semeni alivyochanganyikiwa. Sasa hivi atakuwa anapayuka payuka tu kama mwenda wazimu.
Yes, of course. Lakini milioni 5 ni pesa nyingi sana. Unahisi anaweza kazitoa kirahisi rahisi?
Yule lazima atoe, atake ama sitake. Atatoa tu. Anavyomuogopa mume wake. Mbona atapambana mpaka zipate. Lakini pia swala la Sandra bado linamuumiza kichwa sana kuhusu mtoto wa Mr. Tano. Kwa hiyo hata ruhusu mume wake ajue machafu yake.
Okay, but mimi naombi moja tu bibi wangu. Ukipata hiyo pesa, japo nunulie tu iPhone.
Wewe tena.
Yes, of course nimechoka kutumia hii simu ndogo.
Wala hata usijali, hilo tu mbona limeisha. Ai, utapata.
That's why baby.
Utaipata bibi wangu, wewe tena, mahabuba wangu, bibi wangu mzuri mzuri, mubaba wangu. Ai,
Asante.
hilo ni jambo dogo sana kwangu. Kwa hiyo sasa.
Family life nimekubali yai, siamini kinai. Ah, alhamdulillah, kaona mbali misio wake angeniua walai. Ah.
Wewe. We vipi? Mbona una usiku wote huu?
Nimekosa usingizi. Nataka kulala na wewe.
Siku zote unavokosaga usingizi unaendaga kulala na nani?
John, kumbuka sasa hivi nina mimba yako. Mimi ni mama wa watoto wako. Kuna mabadiliko nayapata tofauti na kipindi kile ambacho nilivyokuwa sina mimba.
Wewe nisikilize wewe. Sawa? Mimi sitaki mambo ya kipumbavu. Nenda chumbani kwako, ondoka. Kama unakosa usingizi, kaa utizame movie mpaka usingizi utakapokuja. Nimesema toka.
Lakini kumbuka mimba yako ndio inanihangaisha hivi. Mimi wala hata siondoki kwa kweli. Mimi nataka kulala na wewe.
Suzi, nimekwambia ondoka. Nenda chumbani kwako. Sawa? Haya mambo sijui ya mimba inataka hivi, mimba inataka kile. I don't care. Unanisikia?
Mimi nalala bwana.
Oh, nimesema ndo wazimu, sio?
Jamani, kwani huyu yupoje? Shida ni nini lakini jamani?
Nimekwambia toka, nenda chumbani kwako Suzi.
Mimi siendi.
Nyanyuka uende chumbani kwako. Nyanyuka, fanya haraka. Nisitaki kutumia nguvu sasa hivi. Vipi bwana? Habari zako za ajabu ajabu, mimba inataka hivi, nataka vile, nataka hivi, sina usingizi. Si unywe madawa ya kulevya upate usingizi.
Afadhali mama nimekukuta hapa. John amenifukuza chumbani kwake nisilale naye.
Hivi wewe ni mtoto mdogo ambaye anasubiri kufanyiwa kila kitu, si ndio? Kwa hiyo na utu uzima huo uliokuwa nao umeshindwa kumwendo mume wako.
Sasa mama, mbona unanifokea jamani?
Nakufokea kwa sababu wewe mpumbavu mjinga hujielewi. Alafu ndo unataka eti kuwa mke wa John. Unataka kuwa mke wakati huwezi kumhudumia mumeo? Huwezi kumuendo mume wako? Hebu toka huko, mimi nishavurugwa na mambo yangu afu naona unaletea habari za kitoto. Nipishe. Kwa hiyo huyu mtu hapo unamwachia nani?
Baba, uliwezaje kuwa tajiri wakati huna elimu? Nyakati za saizi watu wanaamini kwamba huwezi kuwa tajiri mpaka uwe una elimu ya kutosha.
Ni kweli. Elimu ni muhimu, lakini maarifa ni muhimu zaidi. Tofauti ya elimu na maarifa ni kuwa elimu anaweza kupata mtu yoyote na akakosa maarifa. Hivyo maarifa ni muhimu sana zaidi ya elimu.
Maanisha kuwa hata mimi naweza kuwa tajiri licha ya elimu yangu ya darasa la 7.
Linawezekana. Kikubwa mwanangu ni kutia nia tu. Hakuna jambo linaloshindikana. Tena unaweza ukawa tajiri mkubwa sana kumzidi hata Bill Gates.
Baba bwana, eti Bill Gates.
Wazungu wanasema dream big. Usiwe na ufinyu wa ndoto zako au matarajio yako, hata kama unapitia changamoto gani. Kwa hiyo unatakiwa kuwaza kitu kikubwa, hata kama haujui muda gani kitapatikana au wakati gani, ila ukitia nia tu kila kitu kinawezekana mama.
Naona baba na mtoto mnapata breakfast.
Good morning.
Morning my darling. Samahani, nina mazungumzo na wewe tukiwa wawili tu.
Sisi wote ni wanafamilia. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo lolote ukizungumza mbele ya Sandra.
Ni kweli, lakini ni mazungumzo kati ya baba na mama. Sidhani kama mtoto anamhusu.
Baba, basi naomba mimi niwapishe, maana naona mna mazungumzo yenu.
Sawa, nikimalizana na mama yako basi nitakuja tuzungumze na nikueleweshe vitu vingi sana. Mimi nilijifunzia wapi na nani alinipa elimu, ili ujue kuwa maisha ni maarifa.
Sawa babangu.
Nimefurahi kuwepo hapa.
Sawa, na siku nyingine ukaribie.
Asante, kumbe ni mkarimu hivyo.
Mbona kawaida tu.
Moyo wako na sura yako vinaendana sana mrembo.
Kweli?
We binti.
Mbona unaingia ndani kwangu bila ruhusa?
Nini kinaendelea humu ndani?
Kwani wewe unaona kipi kinachoendelea hapa? Au siku hizi macho yako hayaoni?
Wewe umefuata nini? Na kuuliza usinitumbulie macho kama panya aliyekosa mwelekeo. Umefuata nini ndani kwa Tina?
Hebu acha mchezo basi. Usijifanye kama mtoto mdogo. Ina maana kusoma ujue hata picha uone. Unakumbuka mara mwisho nilikwambia mimi naitwa Beli Kibenteni. Mzee kuzingatia engo. Nimekuja kwa mtoto mzuri hapa kuzingatia engo zangu. Mtoto mteke, mlaini kama meno ya mbuzi. Sio kibonge mayele. Shangazi mandonga. Usijue mara vidavi. Baby, kiss me. Thank you.
Oh.
Unaionaje?
Kwa hiyo nyinyi wawili siku hizi mmekuwa sana mpaka mnaamua kujibu mnavyotaka eh? Hivi we Tina, una akili timamu kweli? Ama punguani eh?
We mama wewe, nilikuwa na kuheshimu zamani lakini sio kwa sasa. Alafu hayo makelele yako nenda kampigie mwanao Suzi huko na sio mimi.
Unasemaje wewe?
Moyo roho havina.
Tina, unasubutu kunyanyua mkono na kunipiga mimi?
Wewe unanipiga kama nani? Yaani umeshindwa kumfunza mtoto wako adabu na kuja kufunza watoto wa watu adabu. Ukome siku nyingine kurudia kunipiga.
Nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Kaa mbali na maisha binti yangu Suzi. Wewe ukisubutu kutoa siri yoyote inayomhusu Suzi wala mimi, nakuhakikishia kwa mikono yangu nitakuua. Tina, nitakupoteza. Na wewe, mimi na wewe bado hatujamalizana.
Sawa, tutaona.
Mke wangu, unajua fika kabisa sherehe ya John tumetumia pesa nyingi sana. Na hakuna pesa ambayo imetoka sehemu nyingine. Zote zimetoka kwenye mfuko wetu. Alafu wewe unataka milioni 5. Hiyo pesa yote tunaitoa wapi kwa sasa hivi?
Mume wangu, najua huwezi kukosa milioni 5. Tafadhali, naomba unisaidie. Ni muhimu.
Pesa zote nilizokuwa nazo sasa hivi ni za kampuni. Lakini kwa jambo nataka kufahamu kutoka kwako. Hii pesa yote wewe unataka kufanyia nini?
Siwezi kukujibu kwa sasa. Ila nitakapoweka sawa kila kitu nitakwambia. Milioni 5 ndio kitu muhimu kwa sasa kuliko kitu chochote.
Huyu kuna kitu ananificha tena. Sio bure. Sijui ni mangapi ananificha. Sikuwahi kujua kuwa mke wangu ni msiri kiasi hiki.
Penzi, vipi? Ulibahatika kufanikiwa mambo ya kitambulisho?
Hilo sio la umuhimu kwa sasa, Mr. Kani. Unajua juzi tulivyokaa pale baa, kuna mtu alitupiga picha. Na anatumia zile picha kunitapeli pesa. Anataka nimpatie milioni 5. Mimi sina uwezo wa kupata hizo pesa. Nafanyaje?
Ni nani huyo? Anayefanya hivyo ni nani? Unamjua?
Mimi simjui. Maana namba aliyotumia ni ngeni kwangu. Ingawa yeye anaonyesha kunijua vizuri.
Anataka nini?
Anataka nimpatie milioni 5 leo usiku. Na amenitishia endapo hatozipata hizo pesa, zile picha atamtumia mume wangu. Nimejaribu kuongea na Mr. Tano anipatie hizo milioni 5, lakini amekataa kunisaidia. Na ameniuliza hizo pesa ni za nini. Unadhani naweza kumwambia hili swala? Naomba unisaidie tafadhali.
Je, huyo mtu amekwambia wapi pa kukutana? Sehemu ya kukutana naye amekuelekeza?
Amenielekeza.
Good. Basi nielekeze hiyo sehemu. Mimi nitakwenda kukutana naye na nitamalizana naye.
Sawa. Sawa, baadaye nitakutumia location.
Sawa. Usiwe na wasiwasi. Nitamalizana naye.
Asante.
Sawa. Usiwe na mawazo. Ondoa shaka. Sawa mama.
Sandra, naomba tuzungumze tafadhali.
Sitaki kuzungumza na wewe. Toka chumbani kwangu.
Sandra, please. Please.
John, nimesema toka chumbani kwangu.
Family life nimekubali yai, siamini kinai. Alhamdulillah, kaona mbali misio wake angeniua wala.
Sandra, najua unaniona kama mwanaume, lakini ndani yangu kuna kitu kinanivunja kila siku. Kuna maumivu yananiamsha mapema kabla jua ya kuchomoza, na yananiandama hadi usingizi unanikimbia. Nimejaribu kuwa imara, nimejaribu kucheka, nimejaribu kujifanya niko sawa, lakini ukweli ni mmoja, naumia sana sana. Unajua uchungu wa kumkosa mtu unayempenda kwa moyo wako wote, alafu dunia ikakunyima hiyo haki. Huo ndio moto ninaoishi nao kila siku.
John,
Nisamehe, niache nimalize Sandra. Sandra si jina tu kwangu, ni pumzi yangu, ni ndoto zangu, ni kila kitu nilichokitaka kuwa nacho kwenye maisha yangu. Wanasema nijaribu, nimejaribu. Wanasema nisahau, wanasema nianze upya, lakini mtu anawezaje kusahau moyo wake mwenyewe? Nimejaribu Sandra, na hapa nimejaribu, lakini kila usiku unapoingia jina lako linanirudia kama jeraha jipya. Nakupenda sana Sandra, kiasi kwamba hata maumivu haya yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Kukusahau ni kama najiua taratibu. Najua inaniumiza, najua unanifanya niteseke, lakini moyo wangu bado unakuchagua wewe. Kama kukupenda Sandra ni kosa, basi nitaendelea kukosea milele, kwa sababu mimi bila wewe sio John tena. Ni kivuli tu kinachotembea bila, ni kivuli tu kinachotembea bila maana yoyote. Kama kukupenda wewe Sandra ni kosa, basi nitaendelea kukosa, kwa sababu mimi bila yeye si John tena, ni kivuli kinachoishi bila sababu. Najua nimekukosea mara nyingi, najua maumivu nilokupa hayawezi kufutwa na maneno yangu.
हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी।
Lakini kuna kitu kimoja nisichoweza kukikana. Nakupenda. Kwa sababu mimi bila wewe maisha yangu hayana maana. Nimejaribu kuendelea maisha bila wewe. Nimejaribu kuamini kwamba labda nimekupoteza. Lakini nikivuta pumzi jina lako ndio linalotokea moyoni mwangu, Sandra. Nimekutana na wanawake wengi sana, lakini hakuna hata mmoja alionifanya nijisikie hai kama wewe. Moyo wangu ulisimama kwako Sandra, na mpaka leo bado upo kwako. Naomba tafadhali usiniache. Usiniache Sandra.
Tena kila dakika ami mwenzake na misimisi na misi vituko vyake na raha.
Na kama hata kuna chembe chembe ndogo ya mapenzi moyoni mwako, naomba uniambie tafadhali. Niambie ukweli Sandra. Unanichukia? Haunipendi tena? Au bado kuna chembe ya nafasi ya mapenzi yangu kwako?
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Kila nilipojaribu kukusahau nimeshindwa. Nimejaribu kuwa mbali na wewe, nimejaribu kukimbia hisia zangu, lakini nimeshindwa John. Moyo wangu umekuwa ukivunjika kila siku, kila napokuona nimekuwa nikilia ndani kwa ndani. Nakupenda.
Sema tena naomba.
Nakupenda. Nakupenda sana.
Kuna siri moyoni, nimona macho yako yanavyodanganya. Pendo letu limefika wapi? Kama upepo unaovuma bila huruma. Dil mera ro raha hai, mwanga umepotea kwa giza la usiku. Love me again, tena na tena, nipe sababu